Bonga TV siku zote.
Che, once again kwenye mitaa yetu kitu tamu tena imehappen. Mimi nilishawaambia anything good that comes in this ground lazima utaipata hapa kwetu Bonga TV. Wacha kwanza tusikie ni nini inaendelea.
Kwa majina kamili naitwa Militant na nimetoka hapa Mathare Social Justice Center na hapo Legal Empowerment Hub. Na nini inaendelea hapa leo? Tumekuja kulaunch kitabu. Kitabu kinaitwa I Dreamt I Was a Rasta. Ni kitabu ambacho kinaangazia the political idea of democratic confederalism, na kimeandikwa na Professor Jeff Smiley na kimechangiwa na Godric Otieno, na kitabu kinaangazia the organizing work ya human rights defenders in Mathare, Kayole, Kibera, Githurai, Dandora. Na leo ndio tumekuja ku launch hapa Mathare, tutakuwa na launch zingine. The next one itakuwa Kayole date 11, nyingine itakuwa Kibra, Haile Selassie Foundation on Tuesday, na the main launch itakuwa pale 9/11 Memorial Park ambapo tunaitanga Bomb Blast on the 14th, that's on Thursday.
Naitwa Crescent Omenda Mtiva kutoka Haile Selassie Foundation. Nilikuwa personal secretary wa Lojuron. Lojuron ndio the man, the rasta you see on the cover. Alafu bado sisi tuna represent sana juu unapata kitabu title yake ni I Dreamt I Was a Rasta. Yes, na sisi sasa hivi tuna manifest hiyo rasta kwa hii struggle ya ecological na bado fight for equal rights and justice. Yes, I, my lord.
Mimi naitwa Changyang Amarillos. Hiyo ndio jina. Hii book launch ya leo, mimi ni Rasta, kama vile nasema, na yangu ni simplicity na livity yangu vile tu iko kwa Rasta wenzangu. Inaongelelea livity ya Rasta na wengine wenye wako ndani ya hiyo kitabu pia Blessed Minds iko mentioned ndani. Moses Wanjao, Ja Driver hapo pia represented, yote ni Blessed Minds. So nikiwa hapa niko na family na Judanito, Espanito, Nesta. So tuko hapa wote ka Blessed Minds family kupatiana ile power support inahitajika kwa Rastaman. Yes sir.
My name is Jeff Miley, Thomas Jeffery Miley. I was inspired to write I Dreamt I Was a Rasta from my experiences here in Mathare, starting back in 2018 when I came across the Social Justice Center here. I came across the Rastafarian movement here. I came across people like Jah Driver, Wanja Wanja, who served as my guides and protectors as they showed me around. And I was really moved by the struggle of the people in Mathare. I think being a Rastafarian is linked to the resistance against injustice, resistance against unjust hierarchies, and the downpression of the masses.
Rasta ni simplicity na livity vile tu iko. Vile unaweza taka mwenzako akae na wewe, unakaa tu na yeye hivyo. Kukula matire pia hiyo ni optional. Ni mtu kudecide life yake vile anataka igo, 'cause kuna pia Rasta apigi herbs, but pia tire si mbaya, si drug kulingana na mimi. Mimi na like all herb na herbal thing man si mbaya na Rasta man. Ukichoose kupiga herbs niko raha zako iko fresh inakubalika.
All the stereotype inakuja na urasta, watu wanafaa kuelewa poa sana urasta ni nini, juu sisi ndio freedom fighters, sisi ndio the righteous people, I tell you say. Cause hadi imeimbwa Rastaman is the only man left on creation. Yes I. So mimi naweza himiza watu wote kama Mwafrika, ukiweza jijua, eka nywele yako ikue, juu kuna sababu nyingi sana. Hii ni antenna inafanya unaweza capture the vibrations around, unaona. Hii pia inakusaidia kuevade animals. Tuseme kitambo mtu angeweza kuweka dredi, akienda forest amepata na animal, animal anakuwa scared, unaona. Insects kama vile mbu hawezi kuwa anakula usiku ukiwa na madredi. So kuna njia mingi sana inafanya if you are living a natural life, obviously utakuwa tu na madredi. Yes I.
Na the Rasta people are not just the dreadlocked people, ni all the masses, oppressed masses ambao are fighting against oppression, are fighting for clean water, are fighting for playing grounds for their kids. So hiki kitabu pia kilikuwa inspired by the struggles of human rights defenders, community organizers at the Mathare Social Justice Center. Ndio tukakuja pamoja tukasema nitakuwa nzuri tukiandika jinsi ambavyo tunafanya kazi yetu, ili wale ambao watakuja hapo mbele watajua the tactics we use, the strategies we use, the political ideas that we believed in.
People can abuse it like they can abuse anything. But I think that Genesis 1:11 says that God gave the herb. So
I give thanks, vile nilikuwa nimesema awali, nilikuwa personal secretary wa Lojuron for a while, na pia nashukuru nimekuwa nikijuana na ma comrades kama kina Wanjau, tumepatana nao, tumefanya works mingi nao, tumepanda miti, so unapata hizi lives mbili zimekuwa highlighted kwa hii kitabu, ni watu nilishare nao personal experiences nao. Yes, kama Lojuron nilikuwa naye, nilikuwa namtumikia wakati alikuwa mgonjwa. Wanjau tumepatana hata in fact wakati tunasema aligongwa na gari, alikuwa anakuja Githurai na alikuwa anakuja kutumeet sisi kwa sababu tulikuwa na prepare. Prof alikuwa anakuja, alikuwa na land Kenya in a few days to come. Sasa tulikuwa tumepatana almost 5 days kabla hajapass, na hata hiyo akipass alikuwa anakuja Githurai kuja tuendelee na mkutano zaidi vile tutampokea mgeni wetu, my lord.
Wanjau is one of the first people I met here in Mathare. He worked closely with the social justice centers, and he was just a great inspiration in terms of his ability to move with the people, but at the same time to speak with people from all over the world that he met through the Social Justice Center, and be a kind of bridge between the community and the broader social struggles happening. So he passed away, unfortunately, last year, and so for that reason, the book is very much in his memory.
Hiki kitabu kimetumia hela kuandikwa na kimetumia muda mrefu sana. Hiki kitabu kinapatikana katika ofisi zetu. Unaweza kupata pale Mathare Social Justice Center, unaweza kupata pale kwa Legal Empowerment Hub hapo kwa Waringa Wahome and Company Advocates. Unaweza kipata at Ukombozi Library, unaweza kipata at Cheche Bookstore, unaweza kipata at Nuria Bookstore, na kitabu it's only for 2500. Hii 2500 ukitoa ama ukinunua inasaidia kureprint more books. So unaweza kipata mahali popote. Pia ukiweza, kama kuna namba yangu unaweza nipigia. Na pia pale katika mtandao wetu tuko katika Twitter as Democratic Confed. Tuko katika Instagram as the Grassroots Liberation Movement, tuko TikTok as the Grassroots Liberation Movement, tuko Facebook as the Grassroots Liberation Movement. So mtu akitaka anaweza tufikia katika mtandao, anaweza piga simu ama anaweza tembelea ofisi zetu.
I see a future in which Rastafarianism and the Rastafarian principles have more and more influence in society, and have an affinity with democratic confederal ideas, the ideas of Abdullah Öcalan, self-determination for the people of Mathare, self-determination for the people of Nairobi, self-determination for the people of Kenya, self-determination for the people of Africa.
Well, the first great aim ya hiki kitabu mtu akisoma ni mtu aangazie aone ya kwamba watu wa Mathare, watu wa Kibera, watu wa Dandora, watu wa Mukuru, struggle yao ni moja tu, na watu ambao wanapigana hii vita dhidi ya oppression ni watu wa kawaida, ni watu ambao wanaishi katika hali zingine ambazo ni za kichochole. Na pia ni kuonesha watu ya kwamba we can write our own stories. Inasemekana until the lion learns to speak, the story will always praise the hunter. Na unakuta saa hizo kumbe hunter alitolewa mbio mbaya sana, lakini haziandika hiyo kwa story. So this is the story of the lions. They've learned how to speak and they're writing their own stories in their own language na within their own communities. Big up.
Bonga TV siku zote.